Kwa majina naitwa Millicent Odhiambo, nimetoka maeneo ya Nyali, nikiwa mimi ndiye karani mkuu ya wanawake wa Wiper nchi nzima. Na katika ugombeaji ya mambo ya kukurukakara ya siasa, last elections nilisimama kama mbunge wa Nyali na tikiti ya Wiper. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo mmenipa. Nitasema tu mambo machache sana. Naona wengi wakishukuru, anaitwa nani? Anaitwa nani? Hiyo. Wakimshukuru ya kwamba amefanya kitendo ambayo ni cha maana cha kutoa waziri. But wacha niwaambie, hakuna siku chui itabadilisha ngozi lake. Leopard cannot change its skin. La hasha. Uongozi wa Kenya mara nyingi haikuwa kwa ajili ya hao ambao wanatolewa, ingawaje wengine walikuwa hawaeleweki, lakini the buck stops with the boss. Na tuliambiwa, au mulisikia, ni mtu ambaye hasikii, haambiwi, anafanya vile anataka yeye. So sababu ni mtu muoga, na leo tuliona ni muoga kweli. Watoto wameamka tu kidogo, ashaleta army. Hiyo ni uoga. So ni mtu muoga, hataki mtu ambaye atamshinda akili. So lazima apate watu ambao atawaambia ruka na waulize kiasi gani. So it's not that tutaendelea hivyo hivyo. Na kwa nini nasema hivyo? Tumesema reject the bill, lakini akapitisha the appropriation bill. Appropriation bill ndio kidumbwedumbwi ya maneno, kumaanisha alipopitisha appropriation bill ambaye ilikuwa inaorodhesha yale mambo ambazo ziko kwenye reject the bill, amepitisha budget indirectly. So wakati tunapiga oh, reject, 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 but appropriation bill ndio inaonyesha matumizi, kila kipengele ambaye ilikuwa imejumulishwa katika reject the bill. Na nyote mliona anapiga sahihi appropriation bill. So therefore, the budget is alive and kicking indirectly. Ndio nikasema kuuziwa maneno tunchoka. Wanakenya tumechukuliwa, hatujijui, hatujielewi, ndio watu wanaweza kufanya vile wanataka. Nashukuru Gen Z ambaye mimi ni mama yao, mimi ni mama Gen Z by the way. Hata niko na t-shirt yangu, Mama Gen Z unbwogable, kwa sababu watoto wangu wamejitokeza kikamili. Mahali sauti haingefika imefanya nini? Imefika. Therefore, ninawaambia bunge la Changamwe, naona tumeuziwa uoga mpaka tuseme hatutaki nchi isambaratike. Let me tell you the truth. You must create a little war to have peace. Normal processes of life. Hata watu ambao wameoana, kama hamujavurugana hapa, wewe na bibi yako ni yes, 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 hakuna mahali mwaenda mpaka bibi ashuke akatae kulala kwa kitanda, kesho upate chakula haijapikwa. Hapo ndio sasa amani itapatikana. Halo, halo. So therefore, hatujafika popote, tunabumbuazwa macho. So whether ni wakati sijui constitution haiwezi ikamtoa president, mimi nasema whether he ndeknis or he kithnis, his time is up. Na ni watu watasema neno. Saa hizi ni Gen Zs walikuwa wako, now the mothers of Gen Zs will also be on the street. Na kama mimi mother wa Gen Z ninaenda street na ninakuja wewe jioni bado unataka kuniambia nipe, nitakwambia nikupe kama nimekuona kwa street. So finally, the fathers of Gen Zs pia wataingia street. Na tunaendelea tukiendelea.
Mungu awabariki, lakini mjue a leopard does not change his skin. This leopard has not changed his skin. Unyenyekevu, hata sijui nitapiga magoti kama ingewezekana, I would have even lay prostrate ya kwamba this nchi lazima ihandiwe over kwa mtu, but who? History haiwezi katuambia uongo. His Excellency Kalonzo Musyoka alikuwa na Kibaki wakati hii nchi ilikuwa inaundwa. Idea ya 24 hour economy ni idea ambaye His Excellency ndiye alileta Kenya. Are we together?
Yeah.
So leo hii sababu is proven and tested. Naomba vile mlivyo nilete table pale mujiandikishe Wiper, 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 Wiper.